Kuloga mulonge saa hizi. Jinsi unakamata mwenzi. Chia, chia. Ninaanza somo. Nashukuru kwa kuona tumepata kuvutavuta utukufu wa Bwana katikati yetu. Hiyo ni kitu cha muhimu, najua. Hata kama ulikuwa umelala njala, yawezekana umepiga na wewe mikono na bashangilia. Mpaka umesahau kama njala ilikuwa. Na ni kweli kutangia leo kama ulilala njala, wewe ndio anze gabulia watu chakula. Mbona unafundisha tu kitu kidogo ufufuko wa Yesu. Tukasema unajua watu wengi wanapoingia mkanisa anawaza tu kuikala tu kutokuelewa, anaweza akafaulu. Ili ufaulu kwa Mungu lazima uwe na sikio la kusikia, na ya pili ujenge imani. Ukimaliza kuwa mtu wa kusikia, elewa ya kwamba unataka kwenda mbali. Ndio maana Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia. Tena kenyewe utasikia maneno, sio mablage, lakini neno. Sasa wengi wanashika maneno kuliko kushika neno. Ndio maana ili aelewe ufufuko vinamleta mpaka anatuchokesha. Na mtu yeyote hautamsahau kanisani kama hajajua maana ya ufufuko. So hii ufufuko ni kitu cha muhimu sana kwa sisi tuliookoka tukaitwa Wakristo. Bwana asifiwe sana. Si mnakumbuka tulisema hivi? Tulisema hivi. Ufufuko wa Kristo ilitupa ushindi na wokovu, amani na uwezo. Ile tu bali Yesu alitoka mkaburi ya kwanza tukapata heshima. Sasa tulikuwa tumesahaulika sana na shetani. Ya pili tukapata nguvu. Sio za kubeba mizigo, ni nguvu za kiroho. Watu walio na nguvu za kubeba mizigo hawawezi faulu sana, lakini walio na nguvu za kiroho bako na uwezo wa kufaulu. Nikawaambia watu tutengeneze misuli ya kiroho kuliko kutengeneza misuli ya kimwili. Ya kiroho, ya kimwili hailete faida sana, lakini ya kiroho inaweza leta faida. Watu wenyewe walifanya cha muhimu katika wokovu yao, katika kumjua Mungu, balijua valere ya ufufuko wa Kristo. Maana yake Kristo alipofufuka, lazima uelewe kwamba alitupa nguvu na uwezo na mamlaka. Na hiyo mamlaka haiko kila mtu aliye naye, mpaka muamini kwa moyo wako na akili zako zote. Ukitaka uwe na hii mamlaka, sio kuitaja na sio kuyasema, lakini hiyo mamlaka lazima kuitafuta kwa kuyaogopa dhambi. Hawa mama walijua habari ya kwamba Yesu amefufuka. Hawa mama mpaka saa hizi wanatajwa mu Biblia. Unajua, usipojikazania vya Mungu kulielewa na kulijua, hawezi ukafaulu ndani. Ili ufaulu katika vya Mungu vyenye tuko ndani vya kutulewa msafari ya kwenda mbinguni, usiwe mdhaifu. Mama huyu wa Petro ametoroka, Yohana ametoroka, Andrea hayuko. Mehawa mama tatu bakafuatilia, bakaangalia wapi atawekwa Bwana Yesu. Nao mama waliendelea kabisa. Biblia inasema mpaka wakapaona. Ya kwanza waliofanya, balienda ikala Tunapoenda kuangalia kaburi ya Bwana Yesu, hawaendake kwa Mungu kidini, wanaendaka Kikristo. Ukienda kidini unapotea, ukienda mnya Mungu kikanisa utafaulu. Na wengi sana kibao kanisani anaendeka tu ya Mungu, naweza ruka, naweza sote, naweza ruka. Kama ila ndugu narukia nini? Anaruka sababu ana Paulo na anaruka. Unaona nikisirika kiroho, unaona jisirikisha. Kumbe mimi nina connection na Mungu wangu. Kumbe wewe uko unafanya tu vyenye sawa kuigaiga. Hiyo ni mashetani. Watu wengi wanakaa mkanisa kuigaiga, hawataki kukonsantrate bakamate Mungu wao kipekee. Badala Mungu anapowatoroka, inawezekana hawanipendi. Kila mtu Mungu akakuacha, watu wanakuacha. Mungu akikuacha, watu wanakuacha. Kitu cha kwanza hawa mama alifanya, walipoenda kenyewe walikuwa na kiswali juu ya jiwe, waliona wanaweka juu ya kaburi ka Yesu. Ndio swali ya kwanza walijiuliza, nani hata tuvilingishia lile lijiwe? Kila jaribu yoyote utakaona maisha yako, kila mwanadamu akiona jaribu mbele zake anajiulizaka, nani ataniondolea hii jaribu? Lilo lijiwe lilisimama, kila mtu aliyeliona kwa macho alifikiri haliwezi toka. Wataalamu wanasema aseme kama ni militoni. Lile lijiwe lilikuwa na pesa militoni, lenyewe lilikuwa na kile kaburi ya Yesu. Na hawa mama walimeliona, wamesema haijalishi waliliweka, twende na manemane yetu, twende na uti wetu, twende na marashi yetu, Mungu atajitumikia. Unajua hakuna kenye Mungu atafanyaka kwako na ufanye hatua. Safari ya mbinguni ni hatua, kujichuruza ni hatua, kufanya chochote ni hatua. Ukistania fasi moja hauendi. Mama walikuwa wanajua uzito wa lile jiwe, lakini walienda. Safari ya kwenda mbinguni na matatizo sana, na wengi hawataki kuelewa habari ya hii safari. Hii safari kwenda mbinguni sio mchezo, sio kwenda ndosho wala mgunga. Lazima ukutane miba na michongoma, lazima upigwe ngwara, lazima ukatale. Biblia inasema ya kwamba bakakutana jiwe limeviringishwa liko pembeni, kuna garsoje ya analiikalia. Natangaza leo Mungu aondoe jaribu yako, Yesu aliikalie ile jaribu, Yesu aliikalie. So sema amen. Nasema jaribu yako itoke, Yesu aliyekalie yako itoke mkaburi. Kama Yesu alifufuka, acha afufule na ndoa yako, acha afufule na huduma yako, acha afufule na baraka zako. Sema amen. Niko nazungumza ndio niliyosema. Nilipofika mbele kidogo, askari wameanguka kifudifudi, wameenda. Wamekutana baraza, wanamwambia yule bwana amefufuka, haiko kaburini tena. Baraza likakusanyika, likawaambia mkuu huku, nyie askari mkuu huku, sie tutawalipa pesa, lakini msiseme kama bwana amefufuka. Msiseme. Na wakiwauliza mseme kama Yesu hakufufuka. Hayo yote wako napenda wewe na mimi tupotee. Lile baraza likaikala chini. Walipoikala bakaambia askari, sawa, tumesema tutawalipa pesa yoyote mtakayotaka, lakini kenye mfanye 1 2 3, mseme hakufufuka, wanafunzi wake walimuiba. Kuna mtu mmoja ataongelea kitu kimoja hapa. Kuna maisha umekutana nayo, lakini ile maisha sio ya kawaida. Ulikuwa na ushindi, lakini hawatangaza ushindi tena. Waliokutangaza ushindi wametangaza ushindi. Wangapi uko na hubiri vizuri, wanasema hubiri vizuri? Wangapi kubuko yako umepana kona manguo na machakula, lakini wako natangaza kama kuna kinywa cha papa. Mpaka wako napenda kupana furanga, bale baseme kama mkutano na zini tu. Ili uondolee Mungu. Dunia haina huruma. Lakini Yesu aliwafufulia wafu yao. Yesu aliwaponyesha wagonjwa. Lakini ona lile Nikwambie kilichoandikwa, haijalishi mwanadamu anaweza jifunga, haijalishi mwanadamu anaweza sema, kile kilichoandikwa kwa maisha yako kitaonekana. Na kuambia kile Mungu alikuletea duniani kitaonekana. Huyu bwana nguvu yake ni objective yake. Nguvu ya Yesu ni shabaha alikuwa nayo. Haijalishi akamwambia sawa, nyinyi mitume, haijalishi wamesema hivi, lakini nyinyi mwende Yerusalemu. Nitawapa nguvu, nitawapatia roho, mtenda mbali. Sema amen. Benzetu walioanza injili wa kina Petro na Yohana na Andrea balikutana tere yenye komine. Kumbuka Yesu nyuma siku 50 Yesu akawa amepanda. Sasa wenyewe wanabakia mtere ni wa mitume. Sasa wa mitume wakibakia mtere, maana yake tena banaanza from ya kupambana hao wenyewe walilipa franga ili wazimishe kila kitu. Oh, haleluya. Petro anaanza injili. Kilichomsaidia Petro neno mbili tatu ni uwezo na ni mamlaka. Haleluya. Ufufuko wa Yesu ilipokuja, kabla Yesu hajafufuka, Petro alikuwa hana uwezo wa kutosha pepo. Petro alikuwa hana uwezo wa kuongea kitu kifanyikiwe. Lakini wakati Yesu amefufuka, akampa uwezo, akampa mamlaka. Kama Petro alipata mamlaka ni mwanadamu, mbona ile mamlaka ingaliki? Uwezo wako na nguvu zako ni kushuka mbele za Yesu na upate ile mamlaka. Kama Petro alitembeza kilema, kwa nini usikitembeze? Kama vipofu viliona, kwa nini msinifungule macho? Hatutapatana leo. Haleluya. Mwanaume huyo ameondoka, hakupigana ile vita kama yeye hakufufuka. Kama uko na waza kuna mwenye atalijenga ile kanisa, uko nafanya fanya yenyewe unataka, hautaenda mbali. Ungelisimama kama wewe utalijenga ile kanisa lifunguliwe liende mbali, Mungu angeenda na wewe. Petro na bakia na Andrea walikuwa 11, wakacharanje baeneze mwingine kama njoo Matia. Ame Matia wana, hii kazi imekuwa ngumu na yenyewe tumeingia ndani kwa kuya huku na sisi. Haijalishi sisi tulipanda mnivo yenyewe nafika kukichwa. Ingawa tutakupandisha tuna wewe mpaka tufike pamoja. Mjifunze kupandishana kiroho. Msio mnavunjana mioyo. Mjifunze kupanguzana uchafu mliwekeana. Ili kanisa liwe kanisa jenga misingi ya mitume na manabii. Msipojua kupanguzana uchafu baliweka wenzenu, mtaharibisha kanisa la Mungu. Na kesho mtasema kuna mwenye aliwaloga, mnasema hakuna ulozi ingine za kuona mwenzenu ameingizwa tope, ndio mpakala tope. Ndugu wakakota Matia. Mwana Matia bwana, kuya huku wenzetu mwenye alikuwa kwa hii nafasi alikorofisha. Akawa bandi. Alikula furanga akauzisha Bwana Yesu. Sasa ufufuko wa Yesu inatupa mamlaka. Na ni kweli na ni amina. Hiyo mamlaka sio mchezo. Ulicheka una mamlaka, mtu anakuwa ni mgonjwa, hauna dawa mikononi, hauna chochote, ukawa umemgusa tu mtu akikwambia nimepona. Nani aliye na ile uwezo? Ulishakaona mtu anakuya macho yote imeanguka chini, iko inaanguka chini, mtu aikamata airudishe pale. Uliona hakuna operation, hakuna kuweka tani, mtu anaanza ona tena. Unaona ile mamlaka? Mamlaka yetu sio watumishi waliookoka.
Watumishi wanamjua Mungu, Wakristo wenyewe wanamjua Mungu sawa sawa, inavuka mamlaka ya dunia. Kweli kiasi. Usimame tu mkutano, mtu ame miguu yote imekuwa sawale, yote inakunjwa kunjwa. Hadi problemu ya kanisa, mko mnakamata eglise kama ni kitu ovyo, mnakamata vya Mungu kama vile kitu cha kuchekesha tu. Na ndio maana faida hazitokezane za kiroho, na ile ndio itatuma mbinguni itakuwa vigumu kuitika. Mamlaka tulio nayo ti mtu anakuwa yeye mwenyewe amemkunja saka kabumbu, badala kwa jina tu la Yesu. Kwa sababu badala hiyo mamlaka usitumie na lingine jina, lakini ile mamlaka unapenda kuitumia ifanye kazi, lazima unatumia jina. Ukifika kwa biashara yako dada, sio ulozi. Kuna wengine mnakufia na jina la Yesu haya. So fika kwa mahala yako, sema jina la Yesu. Ndugu, wewe haujui yenye uko ndani, lakini mamlaka tulionayo ni mamlaka ya ajabu. Na ili ipate kusaidia, unajua ya kwamba Yesu alipofufuka kabla wanafunzi wake waende Yerusalemu wapokee nguvu za Roho Mtakatifu. Ule Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kukufundisha utapita wapi, utafanya nini, mwa hii huduma yako utaenda namna gani, mwa hii bibi unaoa mwenyewe kwa anapenda chakula saka sungura, utatembea nenda namna gani, huyu bwana mwenyewe kwa sawa kaswala utambana namna gani. Kama hauna Roho Mtakatifu miaka hii, ninakuogopea. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu akamwambia, sasa mimi huyo Roho ni mwalimu, atawafunza chochote msichokijua. Ndio maana unaweza ukaniona kama bure, kumbe elimu yangu ya kiroho inaweza ikawa juu kuliko elimu za duniani. Kwa sababu elimu za duniani zinaweza wakakunyang'anya azo, lakini elimu yetu ikiwa haujamkosea Bwana wetu hawezi kukunyang'anya. Watu wanaweza sema, wengine wanatangaza, kama Yesu hajatangaza mabaya kwako, utaendelea kwenda mbali. Ndio maana usije ukajiweke mumipango sio ya juu. Ndio maana nilikwambia Dimashe, unaweza ukatazame dada yako kwa sura na ukamtazama kwa vijiji vya kwao, ukaona maparsele yake, ukaona manyumba yake, ukaona watoto yake, lakini ndani ya roho hawezi ona ndani. Ndio maana mtu aliye na Roho Mtakatifu yeye haangalie kama vile mnaangalia. Wakati wako na kuona bure, mwenye na Roho Mtakatifu anakuona kama kuona pale. Ninaongea mtu mmoja, Petro na Yohane, wenyewe walikuwa wamepewa uwezo kutoka ufufuko wa Yesu. Petro na Yohane, kwa sababu mtu aliyepewa uwezo na Roho Mtakatifu na uwezo wa Mungu, yeye huyo mtu ana mpango wa kuabudu na kusali. Hawezi ukasema umepewa mamlaka ya Kristo na uikale nyumbani wiki mzima 2, 3, 4, 5 na uko kwako. Ile ni bongo, haujajazwa. Aseme kila mara walikuwa wanaenda kuabudu. Sasa mwa ile eneo mlikuwa bwana mmoja naye shetani alimdharau. Shetani alimsabote. Shetani alimkunja mpaka kumwisho. Hawezi jua kwenye mguu iko, hawezi jua kwenye mkono iko, hawezi jua kwenye zegebe. Maana yake alikunjwa tu. Na watu wakasema basi huyu bwana naye ili hapana faidika mwa hii dunia, tukue tunamkamata tunampeleka mpaka kanisani, mpaka tumuweke kumlango wanaita mzuri.
Ndio maana kuna vitu naweza fanya si kwa sababu nataka, lakini maisha yanakuobulishe. Kuna maisha naweza ishi na naikomprendre, si kwa sababu nilipenda, lakini kwa sababu dunia imekuimpose ile maisha. Huyu bwana alikuwa maisha tu ya kunyanguliwa na kuelewa kanisa. Alikuwa hawezi jinyangulia video, alikuwa hawezi jipeleka fasi. Sasa kwa neema, akumbe kulikuwa wazee wawili benye walikuwa na kenye wako nacho, kenye walitosha kwa Yesu. Sema kenye niko nacho. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu amewaacha kabisa. Petro na Yohane wamewaachia kitu. Sasa wakati Petro anaenda kanisani, wanasema leo twende tuabudu. Bakaenda bie. Wanajua wenye wako ndani. Hawakwenda kuabudu kidini, wanaenda kuabudu kikanisa. Bakaondoka polepole. Na mwaina masiku alikuwa na makanzu zao, haiko sawa vile si leo. Na ile kanzu walikuwa naweka kangadadi ndani. Sasa watapanda kwa madhabahu. Roho kenda yulu kangadadi. Zama za ya zamani ilikuwa inafika mbali. Huyu ndugu bamekuya grane jikaza kunyorosha mikono. Nipe, nipe, nipe. Petro akamwangalia na Andrea akamwangalia. Petro akamwambia, Bwana, kenye niko nacho njoo kenye ndakupa. Yohana akamkokota Petro. Hivi ndio nasema ni kweli wala ni hapana? Ona nini? Mbona tunatoka mnyumba sasa hivi na wewe? Kila mtu Mungu anampatia kia kwake. Kenye Petro alikuwa nacho Yohana alikuwa hana. Na inaweza wezekana kenye Petro Yohana alikuwa nacho na Petro naye hangelipata. Ndio maana Yohana alikuwa mfunuo, wenzao akawa muujiza. Haleluya. Sema amen. Kenye niko nacho njoo ndakupa. Yohana anasema Bwana na wewe acha, uko na nini? Tunatoka nyumbani mifuko yako utampa nini? Akamwambia no, uniangalie. Niangalie. Kenye niko nacho nitakupa. Ndio maana nashangaa nyinyi waporo mnayohangaika hangaika kwa machumba za maombi, mnahangaika mikono ya watu. Kama mtu yuko na zina atakupa. Bwana nyamaza. Petro akasema kile nilicho nacho ndakupa. Ambia bibi yako aikae fasi moja, basi mupe kia mtema kuni, basi mupe kia kuwakia mungu kitanda. Petro akamwambia, wewe kiwete, kile nilicho nacho mimi nitakupa. Ndio maana nakwambia kila mtu yuko na kia kwake. Kia kwangu ni kyangu, kia kwako ni kyako. Kile ulicho nacho Mungu amekupa na mimi amenipa. Andrea akasema acha nione. Yohana akasema acha nione. Akamwambia kile nilicho nacho ndakupa. Niangalie sasa. Biblia inasema akamwangalia. Kwa kwanza alisogea. Aliposogea, Biblia inasema vikunjo vya miguu vikaanza bomoka. Mtu akaanza nyoroka. Akaanza nyoroka. Akasema kwa jina la Yesu, ule bwana akawa mzima. Mwenzetu amesimama, ameanza tembea. Sijui ile siku waliomuiba hakutaka tena akulishwe, hakutaka tena abebewe, hakutaka tena bamubebewe. Hiyo siku ye mwenyewe alikamata bote yake na lufranga lenye alikuwa amepewa, akaenda kanisani akaanza msifu Mungu.
Nasema nini? Isomee. Ufufuko wa Yesu, unasikia papa pole, inatufanya tuwe warithi. Warithi. Tunaweza sema nini? Kurithi, mnasikia? Unaweza unakweritie ya Mungu unalitawala. Maana yake kufufuka kwa Yesu alitufanya tuwe waheritie. Tunakuwa warithi. Sasa nashangaa Bwana amekwambia baba yako Mungu. Yesu kufufuka inabidi tunaanza rithi yake. Tena viko mingi. Magari ni zake, nyumba ni zake, viwanja ni vyake, ndoa ni zake. Kwa nini baba yako anaweza akawa na vyote na urithi yako? Urithi ni kitu cha maana kutoka Mungu. Uliyekurithi vya kutoka kwa baba, unaweza rithi vya kutoka kwa Mungu. Vya kwa Mungu havina matata, na vya familia mna matata. Mungu akikuridhisha hakuna kupinga. Watu akikuridhisha wanaweza kunyang'anya kile walikuridhisha. Ndio maana kitu cha kwanza, hakikisha uelewe kama Yesu alifufuka, upokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akifika ndani mwako, unapata kile kenye dunia haina. Haijalishi wewe ni jinsi ulivyo, pamoja na Roho, pamoja na Mungu. Mungu iko na uwezo kubadilisha historia yako. Waliokuona jana wakakuona mumbavu ya mtu, wanakuona mtu wa maana. Na hiyo kitu ndio kileta kwa Kristo. Tulikuja kwa Kristo ili tubadilike. Kama tuko wagonjwa tupone. Kama tuko washomere tuwe na makazi. Kama tuko wasilibatere tuolewe. Ndio maana natangaza leo, urithi wa Yesu ingia kwa jamaa yako. Urithi wa Yesu ingia kwa familia yako. Sibalia ya ngamo wapiga makofi mazuri. Kuna wengine wakati mzazi anaridhisha, anasema huyu huyu huyu, upatie pale kwenye koma lake juu ya kirudi. Huyu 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 mtoto huyu ana kiburi, yeye mtie kwa ile juu. Ndio maana pepo ya kwanza duniani ni kiburi, na kuna namna mbili za kiburi. Kuna kiburi ya ndani na ya nje. Ya nje na saidio, ya ndani inafanya mtu kuwa maskini. Anacheka iko na kiburi. Kiburi chako hakiwezi kutenda mema mbele za Mungu. Mtumishi wa Mungu yeyote mwenye amejikuta amejazwa Roho, Kenya hutamuonaka ndani, hautamuonaka na kiburi. Na kiburi Kenya anakuwa kanaweza kuwa na kiamacho, mimi kia ndani hana. Akiwa na kia ndani huduma yake haina nguvu. Ndio maana nini ikamtosha shetani mbinguni? Ni kiburi. Wewe ndio ulize la mama waliobomola kwa nyumba mkaanza mbele za mwanaume yoyote. Mwanaume yoyote akiona bibi anamtii na kumkubali, hajalishi zingine makosa zitakuwa atavumilia. Na kiburi kikiinuka, ndoa haiko. Vile vile Yesu havumilie kiburi. Hauna furanga, hauna masomo, kwenu iko kama kwetu. Mpaka we mwenyewe unaangalia mfamilia hakuna mtu. Naona kusamu mifuko. Samu niko na furaha. Ingine ya pili, mtu anajua ufufuko wa Yesu. Unapokutana rafiki maisha, lazima usimame naye. Mwanze tembea kama mtabeba mzigo. Mwanze tembea naye kama mtafanya komersa. Mwanze tembea naye, mwanze kufanya mafete na kwenda kwa mafete na kupata meditation, mnafuatana.
Jifunze kujua huyu bwana iko na niveau gani ya étude na wewe una niveau gani. Na taba ongelea kitu kenye kinaweza kusaidia. Hivi huyu bwana iko na doktora yake, mie sina. Lakini kwa bahati siku hizi siku Aisha haya tumikaka iko na shomaji, akajikuta tuko na nyangula naye majiwe, tukanyangula naye. Hivyo hamjui utasemaka alikulogaka. Yeye anaweza, tunaweza nyangula naye mawe, banatupatia sengando lare. Nikisikana kama yeye na mimi sina elimu, nina matatizo mkichwa. Ndio maana watu waliokoka lazima ujifunze kufanya hesabu kwa wenzenu wanadamu uliokutana nao. Usije kaongea walikuloga, usije kaongea kuna kuonyesha. So yeye tu tunanyangula naye majio kule kumashantie na pazi. Me tuko ba commissioner me yeye iko na grade yake, iko na lisansi yake, iko na doktora yake, lakini muda haijafika. Tunapomaliza nikianza kera kama yeye, kichwa changu shetani amejikamata. Ndio maana wenye damu ya Yesu wala ufufuko wa Yesu haijagusa. Ni tatizo. Wanawaza kanisa tu ni kurukaruka na walimu wanakuja nafundisha. Huyu bwana ni kanti na senkanti. Yeye anaweza kana wana Polo, twende mparapuri pale kwa Donasie, tuikale mparapuri. Anatosha venti na event. Natosha disi na natosha disi. Lakini yeye iko na kingine kenye si. Mama uko na mwenzenu, haoni kama iko na lisansi yake. Ule ni daktari uko na cheka hii na mikono mnaweka. Kuna siku hata mangaje utakosa mwenyewe utakuwa na shinda naye. Ndio maana mtu aliokoka maarifa yake yako yulu sana na mtu yeyote mwenye hajaokoka. Ndio maana ufalme wa mbinguni mwenye aokoka hataipata, kwa sababu wokovu cha kwanza inagusa wazo la mtu na kumfungula macho aone mbali ngali mapema. Huyu bwana tunamaliza ile serikali mie naye apre mwe yake anapita kule garandi, baadaye anamwambia alisoma vya mabari na nini, anamwambia bwana andike demande kwa hapa. Tulikuwa tunaenda kunyangula tena mizigo pale. Ya anaingia pale kupapia anaweka pale. Simulikula senkanti jana mkamaliza. Sina saa mlimaliza. Mko na miaka 3 mnatembea mwenzenu mnakeraka. Mwa kujiuliza mzigo gani ingine alio nayo na wenyewe haoni. Wewe nimeokoka. Njoo hesabu za mtu aliokoka. Njoo mtu mwenye damu Yesu iligusa. Wewe hesabu tuko ba komisionere ndio. Sasa baadaye na mimi nikicheza na hii senkanti nilipata na sina elimu ndafanya nini? Yesu ufalme wa mbinguni haitanitapika. Unaweza muona mnaikala mnaweza changia kiti lakini hamchangia akili. Ndio ukifika mkanisa acha kujivuna. Kuna wengine uko na waza kama iko kama unamuona kama ni bure, lakini mtu wa akili. Na kuna watu wenyewe unapaswa kujua mimi napaswa kutembelea kwa akili za mwingine, sasa zangu haziwezi tobola. Jifunze kuelewa kile kitu. Si kila akili zinaweza zikatobola. Si kila mtu anaweza akatobola njia. Jionjue ya kwamba mimi siwezi nikaweza kujiingiza sehemu, lakini lazima nipate nikoko niishumbele kwa mtu anitobole niikale. Njoo maisha ya Kikristo, njoo wokovu. Wokovu haleluya, amina. Pokea gari. Gari utaipokea na mawazo yako ngali chini.
Mimi ni baacha. Wanaanza nifanye sonyama ndasema. Kitu cha kwanza nimekwambia, mwisho wa mtu mwenye hana hesabu ya Kikristo kwenye anaishaka ni mkiburi, na ile kiburi anaishaka kwa mchawi. Unaweza ukanisikia vibaya, hakuna mtu aliye na kiburi aliyetobola. Mara kwa mara unapotembea, hajalishi kwa mhubiri, hajalishi kwa nabii, mtoto wangu wa kiroli hapa, endo shuke mbele za wenzenu walimu wa Biblia benyoli kutanatia pale kiana wangu nimekuona, shuka chini, batakupa nafasi. Lakini kiburi ulionacho batakufukuza maisoko ya lalino. Umepanda kiburi sana, mbona hauna kitu? Unaanza panda na ngani ya ushongo, ukifika milele utakanyanga. Mtu anaanza kutombokea milele, fyele zote zote fika shine. Mtu akingali anahubiri injili ya kimataifa kama ya kinini ya mitaani, unakamata mfuko na unaona kutosha pepo. Sasa utafika siku gani kwa mataifa? Ili upande ngazi na ufufuko wa Yesu ekupe Roho Mtakatifu yenyewe naweza tuona vuka. Lazima uhakikishe umetoka kama kiburi. Kiana wangu toka kama kiburi. Mama acha kiburi. Wako na waza kama fiere ya mitaani haiko ndio fiere ya mataifa. Nataka sema hivi, ili upate kurithi urithi wa Mungu katika maisha yako ya Kikristo, utahakikisha umejikamata bure mbele za wenzenu wanadamu. Mungu yeye mwenyewe akuvalishe heshima. Elimu yako niliyoona, ulikubali ukaenda beba majiwe, benye habana elimu yako wakakudharau, wakakusema mshantie. Siku watakutana mubiro, basi sema koko na fier. Sababu tu abiro tu wanakuwaka na fier. Mungu awabariki. Uko tembea na mtu mwenye usiyemjua. Unaweza ukatembea na ndugu usiyejifunza naye. Unaweza sema mlitembea naye kumbe ni mlozi na haiko mlozi. Kwa sababu hakujua. Na kuna kitu wanaita origin. Niko natafuta kuonyesha tuko muurithi wa Mungu. Origin yenu ili itoke ndani ya kwenu. Itakuwa ni vigumu. Kenye baba hakuweza kufanya ili wewe ukifanye, bila Yesu hautajifanya. Kenye mama na baba hawakufanya kama hii dunia, kenye habana ukitaka ujipate, lazima ujue ufufuko wa Yesu. Yesu, Mungu akuridhishe. Na Mungu akianza kuridhisha, hata kuridhisha vya kwenu. Ili wa kwetu walijenga nyumba za magri, za mayani. Yesu hata kubali aniridhishe za mayani. Lazima aniridhishe za materio na magari, kwa sababu ni vikutunzwa wa kwetu walikuwa navyo. Ili ufike kwa ile kiango, lazima unampa Mungu nafasi. Mtu yuko na huduma ya hapa tu Mtambo, alishapanda viwango, hawezi ukaona. Mpaka wazee hawaseme tena, mpaka mtu akituma wimbo inakuwa ni mihali. Bwana, mumekufa nini? Tushuke, Yesu atuinue. Magonjwa mlionayo na njala anaweza akamaliza ni mmoja. Tuache Yesu aturidhishe chakula nyumbani mwetu, aturidhishe na furaha. Lakini kenye mfanye mshuke.
Mtoke mkiburi. Haleluya. Kuwewe mwalimu vitabu naona kama umekufa. Ndugu, mtu mwenye na Kristo miaka hii wabie wengi haujui anatafutika sana. Mtu mwenye iko na Yesu mwenye kwa kubahatisha. Yesu wa bien. Yesu mwenye kwa kubahatisha. Unaona mtu anaongea, unakutana aongee sana vitu vya dunia dunia tu. Yule mtu yuko anatafutika. Na ukimuona shikaye sana. Kitu cha kwanza shetani akiona uko mrithi wa Mungu anakuletea tamaa. Sema tamaa. Na tamaa yenyewe uniambie mwenzangu tukaenda mfanya naye maombi kwa Ntalukuika kule kama Ishuru. Ametuinvite muje mnifanyizie maombi. Amechinja ng'ombe, amechinja mbuzi, tumekula wiki mzima tuko kwa mwana. Badala tunataka kuondoka, mwenzetu mmoja kabisa ajuu ya tamaa akamwambia mwami, onipe dende, mbuzi ziko, dendo ziko. Shetani anajua dharau ishara. Kama shetani alikuwa anapanga dharau juu yako, iondoke kwa jina la Yesu. Sababu ujue kenyota omba Mungu. Mungu ni baba yako, hajachoka. Kama ni wanoma nao, kama ni utajiri anayo, lakini atalifanya kwa muda wake. Inamisha kichwa tumuombe Mungu. Inamisha kichwa tumuombe Mungu. Inamisha kichwa tumuombe Mungu. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Baba.